Mheshimiwa Rais anakushukuruni sana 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 Wanajongowe na Wanatumbatu kwa ujumla.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo wakati akimwakilisha Rais Dr. Mwinyi katika sherehe za Maulidi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyoandaliwa na waumini wa Tumbatu Jongowe, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema kuwa moja kati ya sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi mwenye sifa ya kuunganisha na kuwaleta watu pamoja kwa kutumia maelekezo ya dini ya Kiislamu bila kujali tofauti zao.
Moja kati ya sifa zake kiongozi wetu huyu, yeye kila wakati alikuwa akiimarisha umoja na mshikamano baina ya Waislamu. Na jambo hili kuna hadithi nyingi na hata aya ya Qur'ani ipo ambayo Mwenyezi Mungu amesema kwamba tushikamane katika njia ya Mwenyezi Mungu na wala tusifarikiane. Anajua athari ya kufarikiana.
Mheshimiwa Hemed amefafanua kuwa kuna kila sababu kwa waumini na wananchi wa Tumbatu Jongowe na maeneo mengine kuiga kigezo chema kutoka kwa kiongozi wa umma wa Kiislamu kwa kudumisha umoja, upendo na mshikamano bila kujali tofauti zozote walizonazo ikiwemo tofauti za kisiasa.
Wanajongowe tutaendelea kushirikiana kwa pamoja bila kujali mambo mengine. Hayo yote hayana faida. Faida kubwa tutakayoipata ni pale tutakaporudi kwa Mwenyezi Mungu.
Aidha, amewahakikishia wananchi wa Tumbatu kuwa serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Mwinyi itahakikisha shughuli za wananchi zinaendelea vyema kwa kuwafikishia huduma za msingi ikiwemo masuala ya kimaendeleo.
Mheshimiwa Rais msimamo wake kudumisha umoja, mshikamano, tujenge uchumi. Uchumi haujengi ikiwa hapana umoja. Kwa hiyo lazima tushirikiane katika jambo hilo.
Pamoja na mambo mengine, makamu wa pili wa rais amewakumbusha waumini hao kuendelea kumwombea dua Rais Dr. Mwinyi ili Mwenyezi Mungu amwezeshe kuwatekeleza yale yote aliyoahidi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wake.
Almunawwarati abu.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, naibu mufti mkuu Sheikh Mahmud Musa Wadi amewakumbusha waumini hao kushikamana na mwongozo wa dini ya Kiislamu unaowataka Waislamu kuishi pamoja na kuachana na tofauti ili kupata radhi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwamba tushikamane katika dini iliyo madhubuti, nayo ni dini hii ya Uislamu.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amewataka wananchi wa Tumbatu na Zanzibar kwa ujumla kuzitumia sherehe za Maulidi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwaunganisha wananchi wote kuwa kitu kimoja.
Kwamba shughuli za namna hii za Maulidi ambazo huwa zinatukutanisha na kutuunganisha bila ya kujali tofauti zetu zozote za itikadi na kadhalika, iwe ni kigezo chema kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu ya kawaida katika siku za kawaida bila ya kuwa na tofauti ya aina yoyote.
Mamia ya waumini kutoka Tumbatu Jongowe wameshirikiana pamoja na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar katika sherehe za Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyofanyika kijijini humo. Nikiripoti kutoka Tumbatu, Kasim Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.